Ndugu wapendwa, tunapoangalia dunia yetu ya sasa, hakika imechanganyikiwa, dunia imelewalewa na inawayawaya kama machela. Wakristo wamechanganyikiwa, hata wa ulimwengu wamechanganyikiwa. Je, watafanya nini?
Hii dunia imejaa misukosuko, vita kote kote kwenye uso wa dunia. Ukitazama amani hakuna pale, watu wanakufa kwa sababu ya ukame. Hii dunia imejaa misukosuko, vita kote kote kwenye uso wa dunia. Ukitazama amani hakuna pale, watu wanakufa kwa sababu ya ukame.
Ukitazama pia Wakristo
Wanagombana, wanatusiana, wana upendo pia wana umoja. Wanagombana, wanatusiana, wana upendo pia wana umoja.
Tufanye nini? Tutende nini?
Ili tupate umoja kanisani, jambo hili tutafute Bwana Yesu. Ndiye suluhisho wa kuleta amani humu duniani, pia pale kanisani. Ndiye suluhisho wa kuleta amani humu duniani, pia pale kanisani.
Lakini tukiangalia kwamba kuna mtetezi wetu wa kipekee ambaye ndio kimbilio wetu, ambaye ni Yesu Kristo. Tukimkimbilia, shida zetu za dunia zote zitaisha na tutabaki tukiwa salama. Ndugu wapendwa, tumkimbilie Yesu Kristo ambaye ndio ngome wetu wa kipekee anayetushinda dunia ya sasa hii.
Basi ndugu zangu, tusikate tamaa. Yesu alisema atakuja hivi sasa kuleta amani kwenye uso wa dunia. Tuwekwe huru tena tuwe na umoja. Basi ndugu zangu, tusikate tamaa. Yesu alisema atakuja hivi sasa kuleta amani kwenye uso wa dunia. Tuwekwe huru tena tuwe na umoja.
Ukitazama pia Wakristo
Wanagombana, wanatusiana, wana upendo pia wana umoja. Wanagombana, wanatusiana, wana upendo pia wana umoja.
Tufanye nini? Tutende nini?
Ili tupate umoja kanisani, jambo hili tutafute Bwana Yesu. Ndiye suluhisho wa kuleta amani humu duniani, pia pale kanisani. Ndiye suluhisho wa kuleta amani humu duniani, pia pale kanisani. Ndiye suluhisho wa kuleta amani humu duniani, pia pale kanisani. Ndiye suluhisho.